Huyo Mohamed ana nafasi yake na wewe una nafasi yako. Kama mapenzi ni uchizi, kwake nimechizika. Kama wewe ulivyoharibu maisha ya mwenzako.
Ehe! Hapo umenigusa kumtima. Hapo hapo hapo. Wewe dada wewe. Dada, unaonekana mkubwa wa mwili lakini akili yako ni ndogo sana. Ona mdogo wako alivyokujibu kisomi. Ha? Mdogo Zura, mdogo wako amekuzidi vitu hivi viwili ambavyo mimi nimeviona. Kwanza amekuzidi elimu, pili amekuzidi nguvu za kiza ambazo wewe ulitumia mojawapo kuangamiza nuru ya mwenzako, alafu unaifanya mjuzi sana kwa mambo ya mahusiano. Unasikitisha kwelikweli. Difa, mahusiano siku hizi haitakiwi kuwa na hofu kwamba mpo wangapi, ila chunga usije ukarogwa kama rafiki yangu. Chunga sana, chunga, chunga sana mbwa tena, chunga.
Mohamed, kwa nini umeamua kunileta hapa?
Ah, we. Unajua purukushani za kwenu pale. Kaka yako ana matata sana. Lakini sikuweza kuamini nilivyopata taarifa za msiba. Na kwa nini umerudi bila kunipa taarifa? Na kwa nini ulichukua maamuzi ya kujiua? Au ulisahau thamani yangu kwako?
Hapana, maumivu yalizidi, nikaona sina umuhimu wa kuendelea kuishi duniani, ila Mwenyezi Mungu hakupanga mimi nife. Mohamed,
Kitu kilichokanifanya mimi nitake kujiua ni mama yako.
Kuolewa kwangu na Ganisha sikuwa ridhaa, ila ni shinikizo la kaka pamoja na mama yako. Nilipoolewa na kukuacha hapa kijijini, niliumia sana, lakini niliokoa maisha yako Mohamed. Walinitishia kukuua kwa nguvu za giza.
Kwa hiyo mama yangu ni mchawi?
Ndiyo, na sio mchawi, ni gwiji la wachawi, na lengo lake ilikuwa kukabidhi wewe uchawi, ila wewe unakuwa ngumu sana na msiolijua mnatafuta usiku na mchana. Wandema hakukubali kuwa mchawi, ndio maana leo hii yanamkuta mambo mengi asiyoyatarajia.
Mohamed, ibada ndo kinga yako. Mama yako mtu mbadi, sio mtu mzuri. Mohamed, mpende sana na Ndenga Wandema. Wandema, mpende sana Mohamed.
Hakuna mtu familia yake ipo vizuri, lakini sisi tunaweza kutengeneza familia mzuri. Nakupenda Mohamed.